Tuko tayari. Hapa kwenye spika hapa tusogee mbele kidogo. Kwenye spika tusogee mbele, tuwafuate wenzetu waliokuwa upande wa kushoto. Naomba tukifika hapa mlangoni, tukifika mlangoni Mudi atatoa maelekezo jinsi ya kuingia. Hawa wa mbele ndio watakaoingiza mwili.
Naomba wale ambao wana viatu vya kuvua moja moja kama sandals nini ndio wataingia ndani. Wale wenye sandals taratibu taratibu.
Sasa naomba tubadilishane, kama unaweza kuvua viatu, kama unaweza kuvua viatu, yes.
Wenye sandals. Wenye sandals guys.
Wenye sandals au unaweza kuvua viatu.
Watu wa kamera mnaingia na viatu, mmeambiwa msiingie na viatu.
Na Mheshimiwa Waziri Juma Aweso amefika nyumbani kwa Gardner kwa ajili ya salamu za pole, pole kwa msiba, lakini pia una lipi la kuambia Watanzania?
Asante sana. Mimi nimefika hapa kuja kutoa pole kwa wana Clouds Media, kwa nimesema kwamba kuna kufiwa na kuondokewa. Wameondokewa na ndugu muhimu, rafiki, lakini pia ni mtu ambaye ameyajua majukumu yake na ametumia nguvu zake na maarifa yake hasa katika ile tasnia ya habari. Lakini Gardner sisi wengine kama kaka yetu ni mtu ambaye maisha yake anapatikana kwa kila mtu. Akiwa na wazee wenzake basi utamuona ni mzee. Akikutana na vijana basi anakuwa kijana zaidi yenu. Mpata wasaa, si kwa sababu leo nimekuja kwenye msiba, lakini unakuta anakuita, mnakuja nyumbani, mnafurahi, mnacheka. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimejifunza kutoka kwake, hakuna sababu ya kujikweza. Hii dunia tunapita, tuishi kwa upendo na amani. Tumekuja siku moja na tutaondoka bila kitu chochote. Ni hilo tu ndo la msingi.
Sawa mheshimiwa, ni kitu gani ambacho labda utakikumbuka kupitia marehemu Gardner G. Habash? Kama unavyosema alikuwa mtu wa karibu sana kwako, sio kwenye utangazaji hadi nyumbani ulikuwa ukifika. Neno gani liko masikioni mwako toka umesikia msiba?
Kubwa ambalo nimejifunza kwake, ukishiriki ya watu na watu watashiriki yako. Gardner amekuwa akishiriki mambo mbalimbali ya jamii. Usishangae kuona watu mbalimbali leo wanashiriki. Nadhani hilo ndio funzo kubwa kutoka kwake.
Sawa, pole sana.
Asante sana.
Yes, Chege amefika nyumbani kwa Gardner kwa ajili ya kutoa salamu za pole na leo ni siku ya pili ya msiba. Una lipi la kuambia Watanzania, lakini pia unaweza ukazungumza namna gani umeguswa na msiba huu wa Gardner G. Habash?
Msiba ni mkubwa kwa sababu Gardner alikuwa mtu wa watu wengi, na apart from kuwa ni mtu wa watu wengi katika maisha yangu ya muziki mimi ananigusa moja kwa moja. Nikisema ananigusa ni kwamba kuna wimbo unaitwa Twenzetu, nafikiri watu wengi wanaujua. Ule wimbo Gardner ndio mtu ambaye aliufanya ukawa Twenzetu, kila mtu anaufahamu. Alisimamia kuanzia utunzi, alisimamia kuanzia jinsi tunavyorekodi, na aliondoka na demo akaenda nayo Clouds FM pale. Nakumbuka wakati huo alikuwa rafiki yangu marehemu Vivian Tilia, alinipigia, Chege, kuna wimbo wako umekuja ofisini hapa hatari sana, kila mtu anazungumzia. Kauleta nani Gardner? Oh, okay. Baada kama wiki moja wimbo ukatoka, ulikuwa unalia sana pale. Mara 10, mara 9 kwa siku. Ndio wimbo ambao ulinifanya kila mtu akajua kuna artist anaitwa Chege Tanzania. Kwa hiyo kwa mchango huo sitaweza kumsahau, na ni msiba ambao umenigusa direct kabisa. Na nimekuja kuwapa pole wafiwa.
Lakini kitu cha msingi zaidi sisi tutaendelea kumwombea kwa mazuri aliyofanya.
Taarifa za msiba huu ulizipokea ukiwa wapi, Chege?
Mimi nimeamka tu jana nikapigiwa simu kwamba kuna msiba wa Gardner J. Habash ambao ulitangazwa toka alfajiri. Yeah.
Okay. Una lipi la kuambia vijana ambao walikuwa wakimwamini kama role model, wakimfuatilia lakini pia wakipenda kile ambacho anakifanya?
Waendelee kuyafanya yale mazuri ambayo yafanya, waendelee kuyafanya yale ambayo wamejifunza kutoka kwake, sio? Yeah.
Labda pengine wakati wa kuumwa ulifanikiwa kumuona au kuwasiliana naye kwenye simu?
Hapana, sikuwahi kufika, sikuwahi kupata taarifa ambazo ziko direct, kwa hiyo sikufanikiwa, na kitu ambacho naweza kuamini ni kwamba hakuugua kwa muda mrefu sana.
Na mara ya mwisho mlizungumza nini labda kwa kipindi cha karibu?
Mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye launch ya wimbo ambao nimefanya na Juma Nature, na yeye ndo alikuwa ana release kwenye kipindi cha Jahazi.
Okay. Pole sana.
Hamna noma. All right.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.